Kwa jina naitwa Mwalimu Enzi William Seme. Mimi ni afisa utamaduni na michezo wa halmashauri ya Rungwe, lakini mimi ndiye mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Tulia Traditional Dances Festival mwaka 2021. Nashukuru Mungu kwamba siku ya leo tarehe 23 kama tulivyokuwa tumekusudia kuanza shughuli ya tamasha, ni kweli tumeanza na hali ndo kama hivi mnavyoiona kwamba mwitikio wa vikundi na vikundi asilimia karibu 90 tulivyokuwa tumevitarajia kuja kufanya tamasha hapa vimefika.
Na pengine mwitikio umeonaje?
Mwitikio kwa kweli ni mzuri, na kama nilivyosema kwamba kwanza tunaangalia vikundi vyenyewe, sababu mnaweza mkaandaa tamasha lakini vikundi vya kucheza visifike. Lakini hili namshukuru Mungu kwamba vikundi vimefika. Lakini pili, wadau wetu ambao ni wananchi, yani walaji wenyewe wa huduma hii ambayo tulikusudia kuifanya, kwamba wananchi wamejitokeza kwa wingi, japo ni siku ya kwanza ya tamasha, lakini wananchi wamejitokeza kwa wingi uwanjani hapa kwa kushuhudia ngoma zinazoenda kuchezwa sasa. Lakini pia tunafurahi kwamba uongozi wa serikali, viongozi wa serikali na wa ngazi za serikali za mitaa, serikali kuu, wote wako hapa. Kubwa zaidi ni machifu kutoka nchi nzima ambao wako hapa, na ukizungumzia machifu maana yake unachagiza shughuli nzima za utamaduni, ambao utamaduni ni pamoja na machifu ambao tunao hapa na wanatunga mkono. Kwa hivyo kwa ujumla wake mapokezi na shughuli nzima iko vizuri.
Tofauti yake ni ipi kati ya Rungwe na kufanya hapa?
Yaani nashukuru sana kwa swali zuri, kwa maana nimekuwa na uzoefu wa kuwa mratibu kwenye kamati hii ya tamasha la Tulia Traditional Dances Festival amba tumefanya Rungwe kwa miaka 4 mfululizo. Mwaka huu ni mwaka wa kwanza kwa hapa Mbeya, japo ni tamasha la 5, kwamba tofauti ninayoiona kwamba mjini ni mjini, kwamba tuko mkoani, tuko mahali ambako sasa ndio makao makuu ya mkoa wetu wa Mbeya, kwamba sasa hili tamasha limeweza kushirikisha hata watu wa Chunya, Mbarali na pengine Mbeya DC na hata Mbozi ambao walikuwa wanaona Rungwe kidogo ni pembezoni kufika wanashindwa, leo hapa wameshiriki. Kwa hiyo haya ni matokeo mazuri sana tamasha kuliweka hapa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tunapofanyia hapa mkoani tayari ni tamasha ambalo lina hadhi ya kimkoa. Kwa hiyo nguvu kubwa ya mkoa na wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa ujumla wake sasa tumewaunganisha kwa tamasha hili. Wakati ule ilikuwa unaweza kusema ni tamasha la watu wa Rungwe, lakini leo ni tamasha la watu wa Mbeya kwa ujumla wake, tukitaja manake wilaya zote za mkoa wa Mbeya.
Mimi naitwa Adam Andrew Mwakatumbula, ni mwenyekiti wa marafiki wa Dr. Tulia Mbeya.
Na tumekuona kwenye Tulia ngoma za asili hapa, unaweza ukazungumziaje?
Kimsingi nimekuwepo hapa mahali kwamba tumefurahi sana kwanza. Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba dada yetu mheshimiwa ambaye kimsingi ndio mbunge wa jimbo la Mbeya amefanya jambo lake msingi sana. Amefanya jambo la msingi, amewakusanya watu ili kuonyesha namna utamaduni unavyotakiwa kuenziwa Tanzania.
Na nini ambacho unaweza ukamshauri zaidi mheshimiwa?
Sana sana cha kumshauri tu kwamba asikate tamaa, anatakiwa tu aendelee kufanya jambo hili kwa sababu kimsingi linakusanya watu na pia linaleta utalii katika eneo lake ambalo yeye analiongoza.
Kwa kumalizia, wananchi wa Mbeya wanaambiaje?
Watu wa Mbeya walikuwa waitikie, kwa sababu mama kama huyu, mheshimiwa kama huyu anaacha wajibu nyingi ambazo angeweza kuzifanya mahali pengine, lakini ameendelea kung'ang'ania mahali pake ili jambo hili liendelee kuenziwa sana katika eneo ambalo yeye analiongoza. Kwa hiyo Mungu amsaidie na afanye jambo la maana wakati wote, na wala asirudi nyuma na hata asikate tamaa.